Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Surat A'rafi, darsa iliyopita tulisimama aya 126, leo tunaondoka 127. Waqala almala'u min qaumi fir'auna atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihataka qala sanuqattil abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Katika darsa iliyopita tulifikia Nabii Musa alayhi salam ametumwa ende kwa Firauna, ameshakwenda. Firauna akahitaji miujiza, akaonyeshwa, akafikiria ni uchawi, akamkusanyia wachawi, wakaja wakafanya dibeti, lakini wachawi wakashindwa na wakawa wao wamemuamini Musa kwa pale pale, na Firauna akawatishia kuwaadhibu wachawi wale, lakini hawakujali matishio yale, wale waliendelea kubakia katika imani yao. Kwa hiyo kilichotokea, badala ya wale wachawi na wale wengine kumuamini Nabii Musa alayhi salam, Nabii Musa aliondoka na wale watu kama alivyokwenda pale, aliwaambia an arsil ma'iya bani Israil, niachie niondoke nao Waisraeli. Kwa hiyo ilibidi aondoke nao, maana Firauna baada ya kutokea lile lilotokea alikaa kama aliyepigwa na butwa, akawa hajui la kufanya. Alitegemea yeye atakuwa mshindi, atawadhalilisha, lakini matokeo yake kashindwa na watu wake. Kwa hiyo akawa akapigwa na butwa, akawa kama hajui nini afanye. Kwa hiyo Nabii Musa alayhi salam alichokifanya, aliondoka na wale waliomwamini. Sasa wakala almalau, wakasema wale waheshimiwa wengine, min qaumi Firauna, katika watu wa Firauna, kumwambia Firauni, wakamzindua wakamwambia, mzee, atadharu Musa wa qauma, hivi unamuacha Musa na watu wake, liyufsidu fil ardhi, wafanye ufisadi katika ardhi hii, wayadharaka, na anakuacha wewe, alihataka, na uungu wako huna wa kukuabudu bwana. Qala almalau, wakasema wale wakubwa waheshimiwa, min qaumi Firauna, katika watu wa Firauna, kumwambia Firauna, atadharu Musa, unamuacha Musa wa qaumahu, na watu wake, liyufsidu fil ardi, wafanye uharibifu katika ardhi hii. Wao walivyoona wao islahi ni kuabudiwa Firauna, ndio islahi, na ndiye aliyekuwa akiabudiwa, maana alijiita Mungu. Sasa kitendo cha Musa kuja kuwaonyesha wale watu kwamba Firauna si Mungu na yuko Allah mwingine ambaye ndiyo Allah afae kuabudiwa. Kwa hiyo wakatoka kwenye imani ya kumuamini Firauna wakamuamini Allah wa haki. Hichi kitendo wao walikihesabu ni ufisadi, kuwatoa watu kwenye imani yao walioizoea kwa Mungu wao waliomuamini wao ambaye ni Firauna, kuwapeleka kwenye Mungu ambaye eti mmoja haonekani. Hichi kitendo wao walikihesabu ni ufisadi. Kwa hiyo ndiyo maana wanamshitua mheshimiwa, wanamwambia unamuacha Musa na watu wake, liyufsidu fil ardhi, wafanye ufisadi katika ardhi hii, wayadharaka, na anakuacha wewe, wa alihataka, na uungu wako, ukiwa huna wa kukuabudu. Hapa Firauna akaamka kidogo, Qala, akasema sanukatilu abnaahum, tutawaua watoto wao wa kiume, wanastahyi nisaahum, na tutawaacha hai wanawake wao, wa inna, na hakika sisi, faukahum, sisi ndio tuko juu yao, kwa sababu sisi ndio viongozi. Qahirun, tutawalazimisha na tutawatoza nguvu kufanya hilo. Waqala almalau, wakasema wakubwa waheshimiwa, min qaumi Firauna, katika watu wa Firauna, atadharu Musa wa qaumahu, Firauna unamuacha Musa na watu wake, liyufsidu fil ardi, ili wafanye ufisadi katika ardhi hii, wayadharaka wa alihataka, na anakuacha wewe na uungu wako. Qala, akasema Firauna, sanukatilu abnaahum, tutawaua wanaume wao, wanastahyi nisaahum, tutawaacha hai wanawake wao. Wa inna, na hakika sisi, faukahum, sisi ndio tuko juu yao, sisi ndio watawala wao. Qahirun, tutatoza nguvu kulifanya hilo. Wakala sadatu walkubara, wakasema waheshimiwa na wakubwa, min qaumi Firauna, katika watu wa Firauna, li Firauna, wakasema kumwambia Firauna, muharridhina iyahu, wakimshajiisha yeye, ala Musa, juu ya dhidi ya Musa, wa man ma'ahu, na wale walio pamoja na Musa, minal mu'minina, katika waumini. Wakamwambiaje? Atatruku ya Firauna Musa, unamuacha ewe Firauna Musa wa qaumahu, na watu wake, liyunshiru lfasada fil ardi, ili waeneze ufisadi katika ardhi, waeneze itikadi ya kwamba kuna Mungu mwingine, ndio ufisadi wenyewe katika nchi hii. Wayadharaka waliyatrukaka anta, na wanakuacha wewe, wa alihataka, na uungu wako. Wayad'u ila ibadati llah, wanakuacha wewe na uungu wako, wayad'u, wanalingania watu, ila ibadati llahi wahda, kwenye kumwabudu Allah pekee. Kala Firauna, Firauna akasema, sanukatilu abnaa bani Israil, tutawaua wanaume wa Kiisraeli, adhukur, yani wale wanaume, wanastabqi nisaahum, na tutawaacha wanawake wao, lilkhidma, kwa ajili ya kututumikia wao, tutawaacha kwa ajili ya lilkhidma, watutumikie. Wa inna musta'launa alaihim, na hakika sisi tuko juu yao, tumewatawala hawa. Kwa hiyo tumewatawala bilqahri, kwa kuwatoza nguvu, walghalaba, na kuwashinda, wa sultani, na utawala. Kwa hiyo tutawalazimisha, lazima tutawaua watoto wao, wanaume wao. Qala Musa, Firauna alipoyatamka hayo, Musa akiwa anaondoka na watu wake, qala Musa, maana Musa alijua sasa Firauna hilo atalifanya kweli. Kwa hiyo kinachopaswa Musa awawaidhi watu wake. Qala, akasema Musa liqaumihi, kuambia watu wake, istainu billahi wasbiru, jamani muombeni msaada Allah na muwe wavumilivu sana, kwa sababu Firauna atafanya alichoamua kufanya. Kwa hiyo inahitaji uvumilivu, subra ya hali ya juu. Istainu billahi, ombeni msaada, mtegemeeni Allah kwa kumwomba msaada. Wasbiru, na musubiri, yani muvumilie chochote kitakachokukuteni, kwa sababu innal ardha, hakika ardhi hii au nchi hii, lillahi, ni ya Allah. Pamoja na kwamba wao wamesema si fauqahum, ndio watawala wao, tunawalazimisha watafanya lile tunalotaka, lakini innal ardha lillah, hii ardhi si ya kwao, hii ardhi ni ya Allah. Yurithuha man yasha, Allah humrithisha amtakaye, min ibadihi, katika waja wake. Wal aqiba, na siku zote mwisho mwema, lilmuttaqina, unawaendea wale wenye kumuogopa Mola wao. Qala Musa liqaumihi, akasema Musa kuambia watu wake, istainu billahi, muombeni msaada Allah kusaidieni katika hili, Wasbiru, na muwe wavumilivu. Firauna ataadhibu watu akiwapata. Kwa hiyo muwe wavumilivu, musije mukatetereka kwenye imani yenu ambayo mnayo kwa sababu ya mateso ya Firauna. Wasbiru, vumilieni kwa lolote. Innal ardha, hakika ya ardhi au nchi hii, lillahi, ni ya Allah. Yeye kama kasema sisi ndio watawala, tunaweza kuwafanya lolote. Allah ndiye mwenye kumiliki ardhi hii. Yurithuha man yasha, Allah atamrithisha amtakaye, pamoja na kujitapa kwamba sisi ndio viongozi wao, tutawatoza nguvu, tutawafanyia vyovyote vile. Anaweza akawaondoa wakati wowote na akawarithisha wengine ardhi hii, wakawa watawala wengine. Innal ardha lillah, hakika ardhi ni ya Allah. Yurithuha man yasha, humrithisha amtakaye, min ibadihi, katika waja wake. Wala akibatu, na mwisho mwema, lilmuttaqina, ni kwa wacha Mungu. Yani siku zote wewe ikitokezea una upinzani na watu, jitahidi sana kwamba wewe uwe katika upinzani wako, usitoke katika haki. Ukiwa upo katika haki, wache wakupige vita, wache wakuadhibu, wakufanyia, wakutukane, lakini uhakikishe kwamba mwisho mwema utakwenda kwa wacha Mungu. Sasa na hili kwamba Firauna na watu wake wametutawala, wanatudhulumu, wametuulia watoto wetu, wametuulia, na sasa wanapanga kufanya mauaji tena, sababu eti kwa sababu watu wamemuamini Allah wa haki. Basi hili si gumu, si zito kwa Allah. Allah kubwa, nyinyi tu mumuombe msaada, halafu muwe wavumilivu. Allah ardhi hii atakurithisheni, ndo maana yake. Badala ya wao kutawala ardhi hii, basi mnaweza mkakuta ardhi hii sasa imeingia mikononi mwenu nyinyi. Allah humrithisha mtakaye, kwa sababu mwisho mwema unakwenda kwa wacha Mungu, na kwa sababu nyinyi mmemuamini Allah, basi mwisho mwema uko kwenu. Ni sawasawa na kwamba ushindi uko kwenu, uvumilivu tu wahitajika. Na hilo ndo jambo gumu. Qala Musa, akasema Musa, musiyan qauma, akiwa ni mwenye kuhusia watu wake. Ya qaum, enyi watu wangu, utlubu launa min Allah wahda, uombeni msaada kutoka kwa Allah pekee, fi daf'i dharri, muombeni akusaidieni katika kukukingeni na madhara ankum, yanatokana na nyinyi, wajalbu naf'i ilaikum, na kukuleteeni manufaa kwenu, wasbiru ala ma antum fihi min alibtilai, na muvumilie juu ya kile ambacho antum fihi, ambacho mnacho sasa hivi, min alibtilai, kutokana na majaribu mliojaribiwa. Fa innal ardha lillahi wahdah, kwani hakika ya ardhi ni ya Allah pekee. Walaisat lifirauna, na ardhi hii si ya Firauna, wala ghairahu, wala si mwingine, hata yatahakamu fiha, haiko kwao wao mpaka wao ndio watuhukumu sisi watakavyo wao. Hii mamlaka hayako kwao wao. Wallahu yudawiluha, na Allah yudawiluha baina nnasi, anaizungurusha ardhi, anaizungurusha nchi katika kutawala baina ya watu. Atawala huyu, anafanya dhuluma, halafu ataazibu, ajipambe, ajifanye kujifanya, lakini iko siku na yeye ataondoka, atakuja mwingine naye atapata kibano chake. Ndio kama kile kilichoko leo Ukraine, watu wanababaika leo, wanasikitika sana. Ukraine anapigwa, akipigwa si hiari yake, si anapigwa kusudi. Kwani walipokuwa wakipigwa wa Afghanistani, walipokuwa wakipigwa wa Iraki, walipokuwa wakipigwa wale wanani wa Libya, Yesi alikuwa pamoja na Marekani? Au kulikuwa hakuvunji nyumba kule? Kulikuwa hakupigwi watu kule? Watoto wadogo walikuwa hawapigwi kule? Alikuwa hakioni eh? Kimemgeuka sasa. Kile ambacho walikuwa wakikipata watu, yeye akikichekelea na akisapoti, kumsapoti Marekani na wenzake, sasa kiko kwake. Yudawiluha tilka alayamu yudawiluha baina nnas. Ndio ile Allah sema wala tazidi dhalimina illa tabara, dhalimu usimzidishie Rabbi ila maangamizi, naye anaangamia sasa. Hamnielewi eh?
Mimi sihitaji kueleweka. Tayari eh? Innal ardha lillah yurithuha man yasha, ardhi ni ya Allah, amrithisha amtakaye. Wewe ukijiona leo una mamlaka, wafanya utakavyo, kama kwa Firauna, inna fawqahum qahiruna, sisi tuko juu yao, tunaweza kuwafanya lolote kwa sababu hatamu tumeshika sisi. Iko siku wewe utaondoka na hatamu atashika mwingine, na we kitakupata kama ulichowafanyia wengine. Ukraine alishiriki sana na akichekelea walipokuwa wakipigwa wa Iraki, walipokuwa wakipigwa Afghanistan, walipokuwa wakipigwa wa Libya, kwa sababu yeye ni mshirika wake Marekani. Tena wala hawana kosa, lakini alifurahia na akawa yuko pamoja nao. Kosa lao nini wa Iraki kupigwa? Eti wana silaha za maangamizi, mpaka leo hawajazionyesha, si ndio ilikuwa sababu? Wanataka wasachiwe eti wana silaha za maangamizi. Haya ndio wamekwenda, wameziona wapi? Walifanya uharibifu. Sasa hivi wao ndio wajifanya kupiga makelele wa Marekani eti Mrusi anaharibu mji. Wao washaharibu miji mingapi? Au wao walikuwa hawaharibu? Mrusi anaambiwa anakwenda kuvamia nchi ya watu, wao zile za kwao walizovamia. Ni kwa sababu inna faukahum qahirun, kwa sababu tu wao ndio wako juu, wametawala ulimwengu. Basi kuna na mwingine naye katawala ulimwengu, kinanuka sasa, na kiache kinuke tu. Jamaa anabakia kusema tu sijui nitaingilia kati, mwisho anasema siingii. Jamaa asema ingia uone, asema atakayejichanganya naye msiba utamuhusu, si ndio? Pale mimi nampongeza na yuko sahihi. Wa Afghanistani walipigwa hawana sababu, ni kudhulumiwa. Wairaki walipigwa hawana sababu, ni kudhulumiwa. Walipigwa kwa sababu ile inna fawqahum qahirun. Walibya hakuna sababu, walipigwa kwa sababu tu inna fawqahum qahiruna, na choyo kwamba wanajiweza, wanatoa misaada na hivi na hivi, na kwa sababu ya Uislamu wao. Sasa Allahumma haliki dhalimina bidhalimina wa akhrijna min bainihim salimin. Lakini Mrusi ana sababu za msingi kumpiga yule, yuko sahihi kabisa. Uislamu unasema hivi, almuslim man salima almuslimuna fi lisani wa yadihi, si ndio? Muislamu ni yule ambaye wasalimika Waislamu wengine na shari ya ulimi wake na shari ya mkono wake, si ndio? Hadithi nyingine Mtume akasema la yu'min ahadukum, hawi na imani mmoja wenu ambaye la ya'manu jarahu bawaiqa, yule ambaye jirani yake hasalimiki na matatizo yake. Kuna haki ya ujirani. Jirani unatakiwa umlinde jirani yako na hutakiwi kumletea shida nani? Jirani yako. Sasa Ukraine anataka kumletea, kashindwa kuchunga haki ya ujirani yeye na Urusi. Si wako majirani na walikuwa ndugu wale, kama tulivyokuwa sisi na Watanganyika leo. Sasa haki ya ujirani haitaki, yeye anataka kumkaribisha Marekani aungane naye, na watu wote duniani wajua chuki ya Marekani kwa Urusi. Au nyinyi hamjui? Kwa hiyo anajua kwamba huyu ukishirikiana naye, ukimkaribisha hapa, itakuwa umeniletea jirani mbaya, mimi nitakuwa sisalimiki na raia wangu, na kweli usalama utakuwa haupo. Usimlete jirani, mimi namleta, basi nakudunda. Yuko sahihi, mwache amdunde tu. Kwani leo mwanzo, mara ya mwanzo Mrusi nani Marekani kumtakia mabaya Mrusi?
Aje pale, sijui ndo NATO, sijui ndo dude gani mesijita kulikia, sijui ndo NATO, sijui ndo NATO, lije pale Ukraine, si ndio? Ule ukaribu uliopo tunaoambiwa sawa sawa na kutoka Moshi mpaka Dar es Salaam. Mrusi atakuwa kasalimika na shari za Marekani na chuki alionayo juu ya Mrusi. Yote ni kutafuta sababu awe karibu ili aje amdunde Mrusi tu. Sasa na Mrusi kakiona hicho, ambia hapa basi mie naanza, kabla hujaufika we kufanya urafiki na kukataza usifanye na huyu urafiki, usije ukamfanya huyu akaja hapa karibu yetu, itakuwa hatuna amani sisi na kizazi kijacho. Usimlete huyu, mi naleta. Basi huwahi kuleta dunda. Sasa yeye apiga kelele, au sio? Ah, sijui ufisadi. Wale kule walikuwa wakifanya ufisadi, wakibomolewa majumba, wakipigwa watu, haukuwa ufisadi ule. Palestina mpaka kesho wanapigwa na wale wa Israeli. Halafu hii dunia sijui inaitwa Umoja wa Mataifa, sijui hakuna taifa lolote lililopo, jinga mtupu. Akifanya Marekani hakuna tatizo. Akifanya mwingine Marekani akipiga kelele, yani kama hii dunia yote inaendeshwa na Marekani tu. Akisema bwana huyu afanywe hivi, basi watu wote wafanye. Mimi siwafichi, kipindi kile bwana Kiduku alipokuwa na ugomvi na Trump, nilikuwa natamani siku moja ule ugomvi usiishe. Ampate mshenzi mwenzake amsukumie kitu kule ndani, na yeye aone siku zote asiharibu miji ya watu tu, na yeye wake uharibike. Sasa hapa kwenye na Mrusi anajua kwamba Mrusi naye anacho kitu aweza akakirusha kikaruka mpaka kwake. Kwa hiyo anabakia kungonga ngonga tu, manake usifanye hivyo, sijui na mimi nitashiriki. Mara anasema ah, siingii. Si ulisema unaingia, ingia. Na jamaa habari hana. Yeye anasema mimi atakayeshiriki katika hili unamhusu msiba. Na jamaa kashasema, anasema mie sijui nishaika tayari. Askari wake asema keshawaeka makini kwenye vinu sijui vya nyuklia, weshaka standby. Manake hiyo vita wakiingia ina maana zinasukumwa zile kubwa kubwa, si ndio? Ndio maana wanabakia tu sijui noto sijui nutu, wanabakia kungonga ngonga, manake yeye sijui na hivi na hivi, yeye sijui na hivi na hivi, sijui nini. Juzi moja nasikia alitangaza akasema naye ataingilia kati. Mara juzi kajitoa sema mie sishiriki kwenye hiyo vita. Na yule mjinga aliyokuwa hana akili anachechewa chechewa, anaingia sana baki ya kupiga kelele, jamani munisaidie, munisaidie. Usaidiwe na nani sasa? Au wasaidizi pia nao wanaogopa, kwa sababu anajua yule jamaa naye pia ana hasira naye yule jamaa, naye amtaka kusudi aingie tu. Halafu nyie Waislamu la kushangaza mwachukia. Mwachukia nini nyie? Mie sichukii bwana. Kwa sababu walipopigwa Afghanistan, walipopigwa wa Iraq, walipopigwa wa Libya, huyu alikuwa naye pia katika wachekeleaji kushiriki na wana Warusi na nani na wana Marekani. Zimefanywa ufisadi nchi mpaka hazijaja juu. Sasa leo naye abomolewa, mwache abomolewe tu. Inna fawqahum qahiruna. Tupo Innal ardha lillahi yurithuha. Na huyu na yeye huyu Marekani, na iko siku atampata mtu na yeye atabomolewa, kwa sababu innal ardha lillahi. Ikiwa jione ndio faukahum qahiruna, Allah anabadilisha kila siku katika utaratibu wa maisha. Leo atakuwa na nguvu huyu, kesho anakuja na nguvu mwingine. Unamuona bwana Mchina naye anapokuja juu. Naam. Kwa hiyo Musa alayhi salam anawawasa watu wake, anawaambia liqaumi istainu billah, muombeni msaada Allah akusaidieni, akupeni nusra. Lakini wasbiru, lazima muvumilie, kwa sababu mashaka lazima yatakupateni. Hawa waliokuwa hawamtambui Mungu wamejiita waungu wao kina Firauna, na weshatangaza kuja kukuadhibuni kwamba inna tutaua wanaume wao tutaacha wanawake kwa sababu hawatumikie. Hawa watafanya kweli wakikupateni, lakini mkimuomba Allah, Allah ni mwenye kujibu, hayatofikia hayo. Iyo majitapo wao kwamba wao ndiyo kahiruna, basi iyo kahir anaweza adha kuigeuza ikaja kwenu nyinyi, ndio mkawa watawala wa hilo.
Innal ardha lillah, hakika ardhi ni ya Allah. Yurithuha man yashau min ibadihi, humrithisha amtakaye katika waja wake. Wal aqibatu lilmuttaqina, na mwisho mwema ni kwa wacha Mungu. Qala Musa musiyan qaumahu, alisema Musa kuwahusia watu wake, ya qaumi tulubu launa min Allah wahdahu, enyi watu wangu utafuteni msaada kutoka kwa Allah peke yake, fi daf'i dhurri, muombeni akusaidieni katika kukuondosheni matatizo, ankum, yanayokupateni nyinyi, wajalbi naf'i ilaikum, na kukusogezeeni manufaa yenu. Wasbiru ala ma antum fihi min alibtilai, na muvumilie juu ya yale mlionayo katika mitihani mbalimbali mliotahiniwa majaribu. Fa innal ardha lillahi wahdahu, kwani hakika ya ardhi hii ni ya Allah pekee, walaisat li firauna, si ya Firauna hii, wala ghaira, wala mwingineo, hata yatahakamu fiha, mpaka yeye ndiyo atuhukumu sisi atakavyo. Wallahu yudawiluha baina nnasi, na Allah anaigeuza dawala, ni ile unasema kutisa kwa zamu, Anaegeuza utawala baina nnasi hasba mashiatihi, kwa mujibu wa matakwa yake. Lakini alaqiba, pamoja na kugeuza na kugeuza, lakini alaqibatu alhasana, mwisho mzuri, fil ardhi, katika ardhi hii utawafika lilmu'minina alladhina, kwa waumini ambao yamtathiluna awamira rabbihim, wanaofuata amri za Mola wao, wayajtanibuna nawahihi, na wanaojiepusha na makatazo yake. Fahiya lahum, mwisho mwema huo ni wa kwao. Wa in asabahum ma asabahum, hata yakiwafika yatakayowafika, lakini mwisho mwema utakwenda kwao, wapate mashaka watakayopata, lakini anasema wa in asabahum ma asabahum min mihani wabtilai, katika mitihani na matatizo mbalimbali, lakini mwisho mwema utaangukia kwao. Hivi ndivyo hali ilivyo. Lakini wale waliomkubali Musa wakamfuata, wamjua Firauna na vitisho vyake, na sio vitisho tu, hufanya kweli Firauna. Pamoja na mawaidha ya Nabii Musa, kuweni wavumilivu, muombeni msaada Allah, Allah atakupeni nyinyi ardhi hii na hivi na hivi, si ya Firauna hii, hii ni pamoja na yote, kwa sababu kilichotokea hapo kama alivyosema Musa, ilibidi akimbie na watu wake. Bwana mkubwa aliposhituliwa ikabidi sasa awafuate wale mabwana. Walipokwenda mpaka wakafika sehemu, wanaangalia nyuma, wanamkuta Firauna anakuja na jeshi lake, na wakiangalia mbele wamfika pahala kuna bahari, au hawezi kwenda tena mbele, hakuna njia, bahari huku hakurudiki, ndiko Firauna yuko nyuma anakuja. Inakuwaje shekhe? Shekhe, imani hapo ikoje? Nakimbia huko, mnafika huko mnagonga bahari, hakuna kwa kupita, wala hakuna kidao cha kuvukia, inabidi tu mrudi huku. Huku mnakorudi mnakuta wale jamaa fanya fujo uone, ndio wanakuja na defender zao nyingi. Unasemaje we? Imani inakaa kweli? Yale mawaidha kwamba astainu billahi wasbiru, muombeni Allah msaada, mvumilie, si ndio? Hapo shehe inakuwa mtihani kweli kweli. Kwa hiyo kalu wakasema Musa, udhina min qablu an ta'tiyana, tumeudhiwa na kuadhibiwa na kuuliwa watoto wetu, min qabli an ta'tiyana, kabla wewe hujaja sisi tayari twaadhibiwa, twachinjiwa watoto wetu, twateswa. Kabla wewe hujazaliwa. Tumekuta kule nyuma alipopewa bishara kwamba atazaliwa mtoto, aliwakuwa anawachinja Waisraeli. Kwa hiyo udhina min qabli an ta'tiyana, tumeudhiwa kwa maana tumeadhibiwa kabla wewe hujazaliwa, hujaja, si tuadhibiwa. Halafu ulipokuja ukajitia wewe eti ndiyo muokozi wetu, hajatuokoa. Wa min ba'di ma ji'tana, sasa tutaendelea kuudhiwa hata baada ya ushakuja, ndio atakaendelea sasa. Maana ushakuja mtia hasira jamaa, sasa anasema atachinja watoto wetu, ataua tena. Yaani bora afadhali pale ungekuwa hujaja ilikuwa bora, au ulipokuja ungetuachia vile vile ilikuwa afadhali, lakini sasa ushakuja kuchechea moto.
Unjifanya muokozi, wajatuokoa, jamaa ushamtia hasira, sasa ndio anakuja sasa. Udhina min qabli an taatiana, tuliudhiwa na kuadhibiwa kabla wewe haujaja, kwa maana haujazaliwa, sisi twateswa na huyu bwana. Sasa wa min ba'di ma jiitana, na hata baada ya kwa sasa ushakuja, tutaendelea kuadhibiwa na huyu bwana. Sasa tupo jamani? Kwa sababu anakuja na wapa kwenda hawana. Kala Musa akawaambia, asa rabbukum, siogope, hakika Mola. Asa min Allahi wajibu, Ikija asa mbele, ikija Allah inaonesha kwamba tafsiri yake ni wajibu. Tofauti asa, ikija asa na mie na wewe inakuwa ni huenda, uhakika haupo. Kisema asa yawezekana, manake inawezekana, inawezekana isiwe wezekane, lakini ikija asa kwa Allah inakuwa ni uhakika na wajibu kabisa. Asa Allah, uhakika Allah an yuhlika aduwakum, leo anamuangamiza adui wenu. Kwa hiyo kuona nyie hamna pa kupita, jamaa anasogea tu, hamna pa, leo ndio mwisho wake. Lakini wewe wakubali maneno hayo kweli? Ya jamaa anasogea na jeshi lake, nyie huku mbele hakuendeki, kuna Red Sea, hakupitiki. Yeye anasogea alafu anakwambia msiogope, Mola wenu leo hakika leo ndo anamuangamiza. Anamuangamiza jamaa huyu hapo anakuja. Akitufika hapa inakuwaje? Unafikiri na kiapo ashaapa kwamba ataua wanaume sote, na ataua kweli huyu jamaa. Kule katika sura gani nimesahau, walisema inna la mudrakun. Sema Musa tushakamatwa. Musa akala akaambia kalla, shikeni adabu yenu, inna ma'iya rabbi sayahdin, si ndio? Wao walisema ashabu Musa kala inna mudrakun, Musa tushakamatwa, si kashatukamata, maana jamaa kashakaribia na pa kukimbia hatuna, kashatukamata, inna la mudrakun. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, kaambia shikeni adabu zenu, katukamata nani? Mimi niko na Allah, sayahdin, Allah ataniongoza njia ya kupita. Huyo anavutwa tu, leo ndio hakika, leo ndio anaangamizwa jamaa yenu huyo. Shehe, unakubali? Manake tukisoma sio tusome tu kama ile hadithi ya Zimwi na sungura, babu Zimwi sijui alikuwepo na sungura, ukawasoma. Itoe hii hali kwenye mazingira kama ya hadithi, itie kwenye mazingira ya kweli. Imagine kama wewe kwenye balaa kama hiyo, Allah atuepushe. Ndio maana nimepiga mfano mazingira yetu, Allah atusitiri. Tupo wale jamaa FFU wale wanakuja huko na defender zao, alafu wewe umejitia una mbio ukakimbia, umfika pahala pa kwenda huna. Kuna ukuta huwezi kuruka, na huku jamaa wanakuja na defender zao na bendera nyekundu zile tuyu tuyu tuyu. Unasemaje? Kama una kiongozi mwambie amiri, tushakamatwa. Amiri akwambia hapana, shika adabu yako, hatujakamatwa, niko na Allah. Utamfahamu kweli hapa? Inna ma'iya rabbi sayahdin. Lakini kweli Allah alikuwa anafanyaje? Anamvuta mpaka weshakaribia yule pale. Sasa Allah anampa amri Musa, idrib bi'asaka al-bahr, piga kwa fimbo yako bahari. Fanfalaka fakana kullu firqin katawdin adhim, au kama kala Allah. Basi akapiga ikachanika maji huku yakaganda kama barafu na huku yakaganda kama barafu. Kullu firqin katawdi adhim, yani kila pande ikawa kama mlima uliokuwa mkubwa umeganda genge. Mshawahi kupita zile njia za magengeni, huku mlima huku mlima, chochoro katikati, ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Musa wakapita na watu wake wakiangalia, shekhe, maana nawe kama huna imani mara hupiti. We unaona leo palikuwa bahari, mfano Nungwi shehe, alafu impigwa pa imepasuka, unaambiwa haya pita she tuelekee Pemba kwa mfano, si ndio? Lakini ukipita njia unaangalia kwa hivi ngoma ilivyoganda, unasema ikija ikiyayuka ikiganda hapa inakuwaje? Shehe, unawezekana usiingie, lakini utachagua mawili. Ukisema unaogopa huku kuna Firauna aja. Sasa utajua mwenyewe, utachagua lipi. Ukiona huku siwezi, basi kaa nje, subiri Firauna aje akushike.
Lakini ilipopigwa bahari ikapasuka, akaambia tupiteni, wakapita wale wakaingia. Firauna kwa kweli inasemekana bwana alipoona ile hali alitaka kurudi nyuma, manake alijua ile hali si ya kawaida, si ya kawaida, na alitaka kumzuia farasi wake, lakini inasemekana Allah subhanahu wa ta'ala alipeleka picha ya farasi wa kike pale mbele. Na unajua dume tena akimuona mama inakuwaje? Tupo eh? Kwa hiyo ikawa kule kuzuia kwake farasi wake ikabidi aingie tu na yeye, si njia ipo. Na mwana wakubwa huku nyuma, bwana anapoingia hawezi asi na lazima ajichipike tu. Maana kama na wao wana akili wangemwacha akaingia peke yake wale askari, lakini kwa sababu mheshimiwa keshaingia, wao wafanyeje? Na itabidi waingie. Lakini inasemekana kuwapa moyo watu wake, aliwaambia si mnamuona Musa yule, ile bahari nimeipasua kusudi mie nimkamate yule jamaa. Yaani kaipasua yeye, Yesu kajita Mungu. Basi Musa na watu wake walipokusha kuingia, na wale na wao wakaja wakaingia. Walipoingia wale, lakini na imani zao wao, na Musa mwenyewe baada ya kuingia aliona hizi mbio zitakuwa nyingi sana na tutakuwa nkufukuzana kwenda mbele. Kile kitendo cha kwamba Musa keshaingia na watu wake weshamaliza, Musa kwa imani yake yeye pamoja na wale waumini aliokuwa nao, wao walitegemea kwamba wakishaingia huku nyuma ijifunge ili huyu asipate kuingia mpaka atafute kidau, wao watakuwa washafika mbali. Lakini washaingia kuta bahari bado imepasuka na wao waingia, sitakuwa nkufukuzana mpaka lini? Kwa hiyo Musa yeye alipokushaingia, alipoona na hawa wanakuja kuingia, Musa alitaka kuipiga fimbo bahari ili irudi, Firauna asipate kuingia na yeye. Allah akamwambia watrukil bahra rahwa innahu jundun mughraqun. Kaambia Musa, acha bahari hivyo hivyo, hilo jeshi leo linagharikishwa hapa. Lakini Musa alikuwa tayari kishakuwa atakapiga tena ili ijifunge, ili wale wasipate kupita tena huko, mbio zianze nyingi, kwa sababu ile ikikamatana tena wao hawana pa kupita na hapana vyombo pale vya kuvukia, kwa maana kuna speed boat, mpaka wakatafute kichombo mpaka wapate wavuke. Watu washasepa mbali sana, kama kujificha washajificha kujificha. Ndio maana Musa alitaka kuipiga ili irudi tena, akaambiwa utrukil bahara huwa, iache bahari hivyo hivyo, sipige, innahum jundun mughraqun. Kwa kilichotokea ni kwamba wao walipoingia Musa alayhi salam, kwa mfano hii ndiyo bahari, weshafika katikati na Firauna akaingia huko na jeshi lake, na walipomaliza kuingia sasa huku Allah ndo akafunga huku nyuma huku. Kwa huku ikawa hakurudiki eh? Huku bado kuko wapi? Kuko wazi. Kwa wale waliokuwa wamekaa sehemu za bahari wajua huku maji yanajaa, huku yashajaa, huku yanajaa yanakuja. Kwa hiyo huku yanajaa yanakuja eh? Huku Musa naye alipomaliza kutoka na watu walipomaliza tu, na huku yakafanyaje? Yakafunga. Hapa katikati ikawa sasa ndio yuko bwana mkubwa na jeshi lake. Kwa hiyo ina maana sasa huku hakurudiki, kule hakuendeki. Allah kafunga. Mungu huyu aliojiita Rabbukum ala akauliwa na kiumbe chake. Maana si Mungu na maji pia kiumbe cha Mungu, kayaumba yeye, lakini alimuua. Kwa hiyo wakazama wakiogelea wakinywa maji, Waisraeli wakiwa wanawatizama wanawaona hivi. Sasa ndio wanamfahamu Musa alipoambia istainu billahi wasbiru. Sasa ndio wanaelewa pale Musa alipowaambia innal ardha lillahi yurithuha man yasha min ibadihi. Sasa wakamuelewa Musa pale aliposema kwamba ardhi hii si ya Firauna. Pale aliposema inna ma'i rabbi, wakaelewa kwamba kweli Musa yuko na Mola wake. Sasa wakamuelewa Musa pale Musa alipowaambia asa rabbukum an yuhlika aduwakum, kwamba leo hakika leo adui wenu anaangamizwa. Sasa wakaelewa kwamba kweli wanamuona anapiga mafunda ya maji. Ndio ile Allah katika Suratu Bakara kule anawasimbulia, anawasimanga Waisraeli, anasema ya bani Israila, enyi wakuzwa Israeli watu Yakubu, udhkuru ni'mati allati, Kumbukeni neema zangu ambazo an'amtu alaikum, nilizokuneemesheni. Wa inni fadhaltukum ala, nyinyi nilikutukuzeni kuliko wote. Akawasimulia, akawasimulia, akawatajia katika kuwasimanga. Mwisho akawaambia wa idh anjainakum min ahli firauna, kumbukeni nyinyi tulipokuokoeni na mateso ya Firauna, ya watu wa Firauna. Yasumunakum sua aladhabi, wakikupeni adhabu mbaya. Yudhabihuna abnaakum, wakikuchinjieni watoto wenu wa kiume. Wayastahiyuna nisaakum, wakiwaacha hai wanawake wenu. Wa fi dhalikum bala'u min rabbikum adhim, na katika kuokolewa huko ni neema kutoka kwa Mola wenu iliyokuwa kubwa. Akawakumbusha tena wa idh faraqna bikumul bahra, kumbukeni mpaka nyinyi tulipokutenganishieni bahari. Faanjainakum, nyie tukakuokoeni. Wa agharakna ala firauna, tukawazamisha watu wa Firauna. Wa antum tandhuruna, mkiwa mnawaangalia hivyo wanazama. Lakini wapi? Naam. Qalu, wakasema udhina min qabli an ta'tiyana, Musa, tumeudhiwa na kuadhibiwa sisi kabla we haujaja duniani, si tuadhibiwa kwa sababu wewe. Maana mateso ni kwa sababu ya huyo huyo vo ndio alokuja kusababisha mateso, si ndio? Huko nyuma walikuwa wakiteswa, si kwamba hateswa, wanadhalili, wanabaguliwa tu, kufukuzwa fukuzwa makazini kwa sababu wakuja Lakini sasa kitendo cha kuja kuambiwa sasa atazaliwa mtoto na Hawa, huyo bwana ndo atakuja kupindua madaraka, atakuja kupindua serikali huyo, si ndio? Ndio kilipoanza kibano, basi huyo hazaliwi, nitachinja wote kila azaliwaye. Sasa inkuwa kuja kwako wewe sisi inkuwa ni neema, inkuwa ni balaa kwetu. Udhina min qabli an ta'tiyana, si tumeadhibiwa na kuudhiwa kabla we haujaja. Wa min qabli ma ji'tana, na wa min ba'di ma ji'tana, na hata baada ya kuwa umeshakuja ndio tutakazidi kuadhiwa sasa. Qala Musa akawaambia, hapana jamani, asa rabbukum, hakika Mola wenu leo ayuhlika aduwakum atamuangamiza adui yenu. Akishamuangamiza, wayastakhlifakum fil ardi, atakuwekeni nyinyi kuwa ndiyo makhalifa, ndiyo viongozi katika ardhi hii. Fayandhura, akuangalieni na nyinyi, kaifa taamaluna, mtafanya nini. Hivi ndivyo inavyokuwa eh? Anaweka Allah kiongozi huyu, kama atajitambua sawa, hakujitambua akadhulumu, anadhulumu anavyodhulumu, lakini iko siku ataondoka, atakuja mwingine sawa eh? Atarithi pale. Akishakurithi na yeye sasa anayekwa makusudi na yeye aangaliwe nini atafanya. Maana kuna watu inawezekana akiwepo kiongozi fulani wakawasemaji kweli kweli, bwana dhulma hafai na hivi na hivi, lakini akija akikaa na yeye afadhali ya yule, kiburi kinampanda. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba Allah siku zote anapompa mtu utawala, iwe wa juu, iwe wa katikati, iwe wa chini, basi anampa lengo ni yandhura kaifa taamalun, kuangalia utafanya nini. Uongozi wa chini tunao sote wa chini eh? Si mababa siye tumeoa, tuna wake huko nyumbani. Kwa hiyo wewe ndio kiongozi wa nyumba yako, basi umefanywa kiongozi, Allah anakuangalia utafanya nini, utaongozaje serikali yako hiyo ulionao ya watu watatu sijui watano, hiyo ya kushinda shehe. Unakwenda kumlaumu mtu ana watu sijui milioni ngapi, we watu watatu tu, una serikali ya watu watatu tu, tena serikali ya watu watatu hiyo na viongozi una na makamo wako pia una watu wawili mwashindwa. Wewe ndio rais, una makamo wako wa rais ambaye ni yule mama. Serikali inakwenda mpera mpera, si ndio? Inakwenda mpera mpera mpaka siku nyingine wapata pressure. Sasa ukija ukipewa kuongoza serikali kama hiyo vipi? Si wafa kabisa? Wafa kabisa she. Asa rabbukum an yulika aduwakum, hakika Mola wenu atamuangamiza adui yenu, wayastakhlifakum, na atakuwekeni nyinyi kuwa ndio makhalifa, yani makaimu wa kukaimu kuendesha hiyo nchi, Fil ardhi, katika nchi hiyo, fayandhura fa usababia ili aangalie kaifa taamaluna, mtafanya nini. Qala qaumu Musa, wakasema watu wa Musa, min bani Israila, katika wana wa Israeli, yani wana wa Yakubu. Li Musa, wakasema kumwambia Musa alayhi salam, ya Musa, ewe Musa, ibtulina ala yadi Firauna, tulijaribiwa na kutahiniwa kwenye mikono ya Firauna na kuadhibiwa bikatli, kwa kuuliwa sisi, abanaana, watoto wetu wa kiume, wastibqai nisaana, na kuwabakisha wanawake wetu, min qabli majiika ilaina, kabla wewe hujaja kwetu, wa min ba'dihi, na tutaendelea kuchinjiwa watoto wetu baada ya wewe kuja pia. Qala lahum Musa, Musa akawaambia alayhi salam, nasihan lahum, hali ya kuwa nasihi wao, wa mubashiran bil faraji, na akiwabashiria faraja, akawaambia la'alla rabbukum, leo mola wenu, yuhliku aduwakum, leo ndo anamuangamiza adui yenu Firauna wakauma na watu wake, wa yumakkinu lakum, na atakumakinisheni nyinyi, fil ardhi, katika nchi hii, min ba'dihim, baada ya wao, fayandhura, ili aone ma taamaluna baada dhalika, kile mtakachokifanya baada ya hapo, min shukrin au kufri, mtashukuru au mtakufuru. Walakad akhadhna ala firauna bisinina, kwa hakika tuliwaadhibu watu wa Firauna bisinina, kwa miaka ya njaa. Bisinina, sinina, miaka ya njaa, ukame. Yani walipo kabla ya kuadhibiwa hii adhabu iliyotajwa hapa ya kuzamishwa, Yani walipofanya kufuru sana, wakafanya dhulma zofanya, kwanza Allah aliwaonya pamoja na kujita Mungu, lakini bado Allah alimuonya kwanza Firauna na watu wake. Kwanza aliwapelekea sinina, miaka ya njaa, ikawa kuna shida, ukame, hakuna mvua, vitu vinakufa, wakafa waliokufa, mpaka wenye wao wakakiri hasa kwamba hii adhabu ya Mungu wa Musa. Tuko pamoja? Mwanzo yakiwapata walikuwa wanasingizia mengine kwamba balaa hii twaipata kwa sababu ya Musa bwana. Musa na watu wake watuletea na kama hii mvua itakuja wapi bwana? Wakati Musa eti kamwacha Mungu, Firauna anaabudu waungu wengine wasiotambulika. Tusipate na kama hii vipi? Lakini mwisho wa yote baadaye wakajua kwamba hii adhabu yatoka kwa Mungu wa Firauna. Watu wa Mungu wa Firauna, Mungu wa Musa alayhi salam, na ndio wa Mungu wa Firauna pia. Nani wafuasi wa Firauna wanakwenda kwa Mungu wao, wanamwambia Mungu, sikajita Mungu vipi? Mambo mbona magumu huku? Yesu ndio Mungu. Watu wakipata shida wakimbilia kwa Mungu wao. Wewe wakienda kwa Mungu wa Firauna kwenda kulalamika, vipi? Mvua hakuna, mazao hakuna, vipando vinakufa, wanyama wanakufa, watu wanakufa. Tuletee mvua. Aitoa wapi? Lakini jamaa mjanja yakawa anawahidi vyema tu, amsijali, takuleteni mvua. Akitoka watu akiondoka, anamuita Musa. Musa anapata ualiko ikulu. Ndio wanavyokuwa vo. Balaa ikishaikuwa ngumu, akiona balaa ngumu wanakuita wewe ukatulize hali. Basi akamfuata Musa. Musa akaitwa, akamwambia Musa, sikiliza, ud'u lana rabbaka, hebu muombe huyo Mola wako, na kuahidi la in kashafta anna durra, akituondoshea hii balai, la nu'mimanna laka, takuamini, wala nursilanna ma'aka bani, na Waisraeli utaondoka nao, utakuwa huru kabisa. We muombe tu atuondoshee ile, akituondoshea wewe kuamini na watu wote utaondoka nao. Musa anaona kweli, aomba, mvua inanyesha. Yule ajisifu, simu nilikuja niomba mvua, mvua tayari ile imekuja. Mvua imekuja, mambo mazuri, kiburi pale pale, hakuna kuamini. Kikinuka afatwa Musa. Alafu Musa hospitali kuwa vipi? Lakini ndio mtihani, Allah akasema fanya makusudi ili iwe kwetu ni nini? Funzo. Maana kama mie na wewe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu hukubali tena, si ndio? Mara ya kwanza umeitwa, bwana ukitufanyia hivi na hivi, ukifanya likiondoka hivi, Mambo yatakuwa mazuri, tutakufanya hivi, tutakufanya hivi, tutakufanya hivi. Wakubali, wafanya kweli, likiondoka mmoja jamaa wamekusarau, mara ya pili likitokea huendi tena. Wakikwambia fanya hivi tutakubali, ukubali tena, wasema bwana si mlinidanganya nyie. Lakini Musa kila alipokuwa akifuatwa, akiahidiwa, ndio hii nyimbo, akubali yeye, anamuelekea Allah na Allah anaondosha. Akiondosha Firauna msimamo wake ule ule, yeye anajisifia ndo Mungu kaondosha ile balaa. Yeye alikuwa anawatahini tu waja wake yeye. Yaani mpaka Ibilisi hapa aliserenda. Kuna siku alikwenda akamcheza shere, inasemekana Ibilisi mwenyewe kaenda kumcheza shere Firauna. Siku moja nasikia alitoka Ibilisi akaenda kwa Firauna, kenda kwa sura ya kibinadamu, kenda mbio sana, nduki kama aliyokuta bazaa kubwa huko nyuma imetoka. Kufika aambia ya Rabbi, mbingu zimetoboka huko, maji yanamiminika, tutazama sasa hivi, ziba. Jamaa kachanganyikiwa, hajui afanyeje. Tutazama sasa hivi mbingu zimetoboka huko, tuzibie. Yesu ndo Mungu. Jamaa hajui afanyeje. Jamaa kamuona kachanganya, mwisho akamwambia wewe mwenzangu mzidi. Akamwambia bwana nimekufuru lakini sijajiita Mungu, wewe unzidi bwana. Leo nakwambia shekhe, mbingu tu imeziba huko, imebomoka, uzibe, ushaanza kuchanganyikiwa jita Mungu. Ah, wewe tena basi. Kampita Ibilisi bwana. Ibilisi hajiita Mungu yeye. Hajaita Mungu, lakini Firauni akajiita Mungu. Kwa nasema lakad akhadna, kwa hakika tuliwakamata kwa kuwaadhibu ala Firauna, watu wa Firauna, bisinina, kwa miaka ya njaa, wa naksim min athamarati, na upungufu wa matunda, lengo lote la'allahum yadhakkaruna, ili wapate kukumbuka walichokifanya sicho, warudi. Piga miaka ya njaa, sinina wa naksim min athamarati, na upungufu wa matunda, mazao hakuna kwa sababu ni ukame ulipigwa, kawa ni njaa tupu. Lengo la kupigwa hii shida ya njaa, maisha magumu, la'allahum yadhakkaruna, ili huenda wakakumbuka wakarudi. Walakad aqabna ala firauna, sema kwa hakika tuliwaadhibu watu wa Firauna biljadbi walqahti, kwa ukame na hali ngumu. Wakhtabarnahum, na tuliwajaribu binaksi thimari al-ardhi, kwa kupungufu wa matunda ya ardhini, wa ghallaiha, na kuyapandisha bei kawa ghali kweli kweli. Yote yoyo rajaan an yatadhakkaru, ili kwa kutarajia wakumbuke, wayattaidhu, na waidhike, bi anna ma jaahum, ya kwamba yale yaliyowajia wao, min dhalika, katika hayo, innama huwa ikabu lahum, kwamba wajua kwamba ni adhabu yao, ala kufri, kwa kule kukufuru kwao, fayatubu ila Allah, ili watubie kwa Allah. Wapi? Hawakuwa hivyo. Tupate fawaidi kidogo katika tulizozipita huko nyuma. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi tulizozipita zikiwemo na zile za darsa zilizopita nyuma. Anasema kwanza, maukifu sahara wa i'lani imanihim bijur'atin wa sarahatin yadullu ala anna al-insana idha tajarrada an hawahu wa ad'ana lil'aqli wal fikr as-salimi badirun ila al-imani inda dhuhuri al-adillati alayhi. Maukifu sahara, misimamo ya wanga. Tulipita kule nyuma wanga wa Firauna, Walitoka kule na batili zao wanakuja kupambana na Musa. Walipofika wakageuka wakawa ni askari wa Musa sasa. Kwa hiyo nasema maukifu sahara, misimamo ya wanga hawa tuliowasoma sio wote. Wa i'lani imanihim, na kule kutangaza imani yao bijura, wakatangaza imani yao kwa ushupavu. Maana shekhe si maskhara. Mbele ya Firauna wakatangaza kwamba siye tumemwamini Musa. Shughuli Au tuseme ndio walijiamini kwa sababu wajua uchawi, kwanza wanaweza wakampachika juu ya miti, au sio? Kwamba wewe ukituleteza kuleta si wanga. Lakini sasa wao hawawezi kufanya, washaamini. Ingekuwa hawajaamini, kileta kule si wanampachika juu ya mti tu, nakuja kukaa tena kusulubuni, we ukikuta wewe umesulubiwa uko juu ya mti, au sio? Tena uchi kama ulivyozaliwa. Kwa nasema kule kutangaza imani yao bijura, kwa ushupavu wa saraha na wazi kabisa, hii yote yadullu, inaonyeshea ala anna al-insana, kwamba mwanadamu idha tajarrada an hawahu, anapojiepusha na hawa za nafsi, mwanadamu atakapojitenga, atakapojiepusha na matamanio hawa zake, atakapojiepusha na minyo yake, minyo kunywa, Maana kila mmoja ana mnyo alionywesha, aliyokunywa na akanyweshwa. Kila mmoja ana mashrabi yake kanywa humo. Tuna mashrabi nyingi, huyu kanyweshwa hivi, huyu kanyweshwa hivi, huyu kanyweshwa hivi. Twafahamiana majazi, Na kusudia kunyweshwa misimamo. Ndio kama wanga walinyweshwa msimamo wa kwamba Firauna ndiyo Mungu, Musa ni tapeli, mwanga tu basi. Tupo Lakini kwa sababu walikuwa wao wanakuja pale kwenye ile dibeti, wao tajarrada, hawakuja kwa hawa zao. Wao ndivyo walivyokuwa wakiamini vile. Ni kwamba elimu yao ilikuwa yawaonyesha vile kwamba wakijua vile, si kwa sababu ya hawa zao, kwamba mtu ajua kwamba iko hivi lakini nafanya hivi tu kwa sababu ya hawa yangu. Mtu anapojiepusha na hawa zake, basi wa adhana lilaqli, na akaikubali akili yake, walfikar, na fikra zake salimi, lakini ile akili na fikra zilizosalimika, badara ila limani, basi mtu atakimbilia kuamini inda dhuhuri aladillati alayhi, pale tu ikidhihiri dalili kwake, pale pale ataamini. Ama ukiwa na hawa, hataonyeshwa dalili gani udhihirikiwe na haki, unabakia mie piga ua garagaza hapa, sitoki hapa, kwa sababu ndio kushanyweshwa minyo yako uliokunywa, una hawa zako, huondoki. Lakini mtu ambaye hawa kaiweka mbali kabisa, basi anapoona haki, hata kama alikuwa ile hajaikubali, ni kwa sababu hajaijua, ikimdhihirikia tu pale pale anaamini. Ndio wanga hawa walivyoonyesha. Pili, ahlul imani billahi wal yawmil akhir, watu wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, hum ashaddu nnasi hazman, ndiyo watu waliokuwa na nguvu zaidi katika misimamo. Ni watu wenye misimamo ya nguvu zaidi, madhubuti. Wa aktharuhum shajaa wa sabra, na ndiyo watu waliokithiri ushujaa na uvumilivu fi aukati alazmati, katika nyakati za matatizo, walmihani, na wakati wa shida, walhurubi, na wakati wa mapambano. Wao ndio wenye uvumilivu mkubwa, wale walioamini. Lakini tatu, almuntafiuna minas sulta, kawaida wale wenye kunufaika na utawala, wale watu wenye kunufaika na utawala, muntafiuna minas sulta, wale wenye manufaa na utawala, siku zote yuharridhuna, wanashajiisha, wayuhayijuna sultana, na wanawatiribua viongozi, limuwajihati ahli limani, kupambana na waumini. Kwa nini? Lianna fi baqai sultani, kwa sababu katika kule kubakia ule uongozi wao, bakaa limasalihihim, ndiyo na maslaha yao yapo. Kuna watu ambao kwenye uongozi na ikawa wana maslahi kwenye ule uongozi, basi siku zote hawa wanamshajiisha yule kiongozi wa juu apambane na nani? Waislamu, kwa sababu tu hawa wanaweza wakaja wakapindua hawa, na utawala ukipotea huu tonge haipatikani tena. Na pengine si kwamba haipatikani hivyo, yapatikana, lakini vile walivyokuwa wakipata tu basi hawapati, basi wote wanaleta fujo. Yaani kiongozi akenda sawa, wewe wanamuona huyu ndio mkorofi huyu. Kwa kile kipatikana vurugu, ile vurugu vurugu kwao ndio maslaha. Mnakasirika nini? Na ndio ilivyo.
Maana mkikuangalia mnakasirika. Kwani uongo? Wallahi alazim ndivyo ilivyo. Huyu kiongozi wetu tulionao sasa hivi tulionao wanaonekanwa vipi? Hawafai. Kwa sababu gani? Lile vurugu hakuna, na kuna watu walikuwa kwenye ile vurugu ndio dili zao, si ndio? Lakini shwari kabisa. Sasa anaonekana huyu bwana, huyu hafai, huyu hatufai. Kwa nini hatufai? Kwa sababu hivi unavyokwenda hivi, samahanini, lakini hapo kidogo nikombe samahani, Hivi habari hii ya kufanya fanya hivi itafika wakati tutakuja kosa huko mbele, au sio? Kwa ili tusikose, hiyo ndio wanachekelea, maana kuna maslaha yao kwenye lile. Watakuwa wanashajisha tu. Sasa wewe unaishajishwa kama utakuwa huna akili uzuri, au unakuta mara moja unaingia unakinukisha, kumbe unatafuta dhima tu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo kawaida ilivyo, na ndio maana hawa viongozi wadogo wa Firauna walipomuona Musa kesha kuja pale, kesha shinda, aondoka na watu, Firauna akapigwa na butwaa juu la kufanya, akamwambia shekhe, vipi unamwacha Musa na watu wake wanafanya ufisadi katika ardhi bwana, wanakuacha wewe na uungu wako hapo, unabakia wewe una uungu, lakini uungu utakuwa huna wa kukuabudu. Ndio kashtuka sema hata nikoma, taua wanaume wao, si tuko juu zaidi kuliko kahiruna, inna fawqahum kahirun. Tiribua hiyo. Hai, ndivyo walivyo. Faida nyingine ya mwisho hii anasema min asbabi habsil amtari, miongoni mwa sababu za kuzuiwa mvua isinyeshe, wa ghala'il asari, na kupanda vitu bei, adhulmu wal fasadi. Sababu zake ni dhulma na ufisadi. Kwa maana Firauna alipoanza kudhulumu watu na kuadhibu watu, wakatiwa adhabu ya sinina wa naksi mina thamarat. Hizo ndo sababu. Naam, tukiendelea mbele, fa idha jaatuhum alhasana, sasa wao na hisi tuwekeni muda, si ushaenda jamani, awamiri wasemaje? Tuweke hapo inshallah, naona muda ushaenda. Wallahu a'lam inshallah. Haya, swali lako uzuri sana. Unajua Waislamu sisi tuna matatizo mamoja. Sasa matatizo sisi tusiwe nayo Waislamu wa sasa, tubadilike, lakini Waislamu waliotangulia walikuwa na hayo matatizo, lakini nafikiri mpaka sisi tunayo. Tuna matatizo ya kufanya uchunguzi, kufanya tafiti, bahthi. Sisi hatuna hizo tabia za kufanya nini? Tafiti. Na ndiyo maana shekhe, kwa swali uliouliza ili swali, kuna Waislamu wengi waliritadishwa kwa swali kama hili huko nyuma, mpaka kuna baadhi ya mashekhe waliritadishwa kwa swali kama hilo. Firauna na watu wake walipozamishwa walizama na hawakuonekana. Tunaelewana eh? Na Firauna akabakia kwenye maji miaka yote hiyo. Yaani Firauna kaja kuzuliwa hivi karibuni karibuni, si karibuni yangu mie na we, lakini ni zama hizi za hapa nyuma nyuma, huko nyuma kote huko Firauna yuko baharini. Tunaelewana? Mpaka sasa wakatokea makafiri wakawa wanawachallenge Waislamu na mashekhe wa Kiislamu. Nyinyi chi Qur'ani yenu mnasema maneno ya Allah, haya maneno mbona ya shetani? Haya Allah mbona yanasema uongo? Allah asema uongo, hasemi uongo. Wapi asema? Haya, fungueni. Allah wenu anasema kwamba Firauna alitamka kwamba alimwambia alyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran min annasi an ayatina la ghafilun, kwamba Qur'ani imesema kwamba hakika Firauna tutakuokoa leo kiwiliwili chako baada ya kutoa shahada. Maana alipopiga maji yule akanywa chubuo la kwanza la pili, alitamka shahada akasema amantu bi rabbi alladhi amanat bihi banu Israil, nimemuamini yule Mungu ambao wamemuamini wa Israeli, Rabbi Musa wa Harun, Mola wa Musa. Allah akamjibu alana wakad asaita kabla wa kuntu min afsidin wa kunta min afsidin, hivi sasa basi ndio unaamini na ushaasi uko nyuma na ulikuwa mfisadi mkubwa.
Akamwambia tu, imani yako sikubali. Ninachokifanya leo, alyauma nunajika bibadanika, leo nitaokoa kiwiliwili chako tu, litakuna liman khalfaka aya, ili uwe wewe kwa watakaokuja nyuma yako iwe ni aya, ni dalili, ni miujiza, waje wamuone kwamba kuna mtu alitangaza uungu akauliwa na kiumbe chake. Kwa sababu wengi katika wabinadamu wanaghafilika na aya zetu. Sasa wakahojiwa, Qur'ani inasema huyu kaokolewa kiwiliwili chake, si ndio? Tuonyesheni kiwapi? Hawana pa kukitoa kwa sababu hakijazamuliwa baharini. Inafahamika? Tupo eh? Mashehe wakashindwa kutoa hilo jawabu kwa sababu bado mwili haujazamuliwa baharini toka miaka hiyo. Kwa hiyo kitabu cha soma kwamba Firauna kaokolewa. Sasa kaokolewa, mwili huu uko wapi? Basi tuonyesheni. Hamjatuonyesha, hichi kitabu cha sema uongo. Na kama cha sema uongo si cha Allah, kwa sababu Allah hawezi kusema uongo. Shekhe, mwili hawana pa kuutoa. Kwa hiyo wakaritadi, walioritadi kwamba itakuwa kweli, itakuwa maneno kweli ya uongo, itakuwa maneno ya uongo. Wakaritadishwa walivyoritadishwa watu. Shekhe, katika zama hizi karne za nyuma nyuma tu, mimi sijui lakini karne ya ngapi eh? Lakini hapa nyuma nyuma tu akatokea tena shekhe kafiri bwana. Maana wenzetu hili wanatushinda kwa huo utafiti. Walienda kule Misri katika kufanya utalii tu, kutembea tembea, kuzamia zamia, watu kuogelea ogelea. Mzungu mmoja kazamia akakuta chini dude limekaa kama limwilimwili la mtu, si limwilimwili. Akaja nalo juu, limejaa mamwani na makoya, yale makau twaita watu wa pwani makau. Miaka mingi, kwa sababu toka enzi hizo Musa mpaka zama za Nabii Muhammad sallam, tunaelewana. Akalizamua likaja juu kule, kufika juu analiangalia, mbona limekaa kama sura la binadamu binadamu. Kwa hiyo wakalitia madawa ili yale makoya makoya manini makoya na male makau makau kufanyeje, kutoka, wanakiona kiwiliwili cha binadamu. Kusafisha safisha, wanakuta ubavuni hapa kuna ile aya imeandikwa, alyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Wakasema jamani, ule mwili tuliokuwa tukiwaritadisha Waislamu leo tushauona. Sasa sisi itakuwa pakukaa hatuna, twafanyeje? Kile kiwiliwili wale makafiri wakataka kukiangamiza, wakakipiga masumu makali makali ili kiangamie, lakini wapi? Ndio ile Allah sema kwamba naokoa kiwili chako ili kiwe aya. Kwa hiyo kukiangamiza kwa madawa mbalimbali ikashindikana. Mwisho wakaamua waufukie ule mwili ili Waislamu wasije wakauona. Wakachimba shimo kubwa sana, wakafukia kile kiwiliwili. Walipofukia, na kipindi kile ilikuwa mtawala wa Misri alikuwa ni Muislamu. Allah kwa rehema zake na miujiza yake, ule mwili walipokusha kufukia wakaondoka, kule kiwili Allah kakileta juu, kikafukuka chenyewe kiko juu. Raia wa Misri katika tembea tembea wakaja wakakuta kiwiliwili ndio kishasafishwa. Jamani, kuna binadamu kule, kuna maiti kule, ikapelekwa. Ndio serikali ipo hapo kwenda askari na hivi na hivi, kuchukuliwa mwili kupelekwa, umeandikwa alyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Kiongozi akasema hapana, huo mwili uleteni kwa sababu ni Muislamu. Ndio sasa ukahifadhiwa sasa. Lakini huko nyuma shekhe ulikuwa ni hali hiyo. Yale matatizo yani twasoma aya kwamba umeokolewa, lakini takuutafuta twashindwa. Na kama haikutokea hivyo nafikiri ingekuwa mpaka leo ingekuwa twasoma, lakini mwili huo ingekuwa Allah kauhifadhi baharini bado. Hatuna ule utafiti shekhe, sijui kwa nini. Wenzetu watushinda makafiri. Sisi tuna tabia ya kukimbia kimbia kila kitu. Wenzetu wana tabia ya kufanya bahthi kila kitu. Yaani hata mtu akitapika, sie tulicho nacho kwanza unaona kinyesi, wakimbia. Si ndio? Wenzetu wasema ndio wanafuatilia inakuwaje atapike. Mwanadamu hana tabia ya kutapika.
Una tatizo. Tatizo nini? Anachekua yale, achekura chekura, atafuta tafuta kilichosababisha, japo hachekuri kwa mkono tu, lakini atatafuta mpaka anapata sababu, ajua huyu katapika kwa sababu ya kitu fulani, na hicho kitu sasa kinatatuliwa vipi? Wanatafuta mpaka utatuzi wake. Si hatuna. Kwa hiyo tujenge tabia ya kuwa watafiti, kufanya bahthi. Tukikuta kitu kimezungumzwa, basi tukifanyie nini? Utafiti na kukifuatilia. Hii tabia hatuna. Sheikh, nafikiri nimekujibu. Wallahu a'lam. Haya. Bismillah. Naam.
Jumatatu mwezi mmoja kwa Ramadhani.
Na
Wiki inayokuja itakuwa kwenye Ramadhani.
itakuwa Ramadhani. Haya, hapa nakumbushwa, naambiwa wiki inayofuata itakuwa tumo darsa itakuwa ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo tuambiane kabisa kwamba ndani ya Ramadhani darsa itabadilika muda, badala ya magharibi itakuwa ni badala ya alasiri. Ndio taratibu za darsa za Ramadhani. Kesho kama kawaida, lakini wiki ijayo amiri hapa na imamu ananikumbusha kwamba itaangukia, itakuwa Ramadhani imeshaingia. Kwa hiyo ina maana wiki ijayo darasa itakuwa baada ya alasiri inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.